Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, katika makala hii tunayokuleteeni ni taarifa ambayo inatokana na maafa yaliyotokea Urusi, ambapo kundi la magaidi wa Kiwahabi IS, Islamic State, lilifanya tukio la siku ya Ijumaa ambapo watu zaidi ya 140 sasa wanasadikiwa kuwa wamekufa. Lakini kitu kilichotokezea cha kipekee ni kijana mmoja wa Kiislamu aliyeitwa Islam Khalilov kupewa tuzo na Urusi kutokana na kazi kubwa aliyofanya ya ujasiri ya kuwaokoa watu zaidi ya 100 katika hujuma ya kigaidi iliyotokezea siku hiyo. Kijana wa Kiislamu mwenye umri wa miaka 15 aliyeokoa zaidi ya watu 100 wakati wa hujuma ya kigaidi kwenye ukumbi wa tamasha la Crocus City Hall nje kidogo ya jiji la Moscow nchini Urusi siku ya Ijumaa iliyopita tarehe 22 mwezi huu wa Machi ametunukiwa nishani ya ushujaa. Hatua hiyo imechukuliwa na idara ya dini ya Kiislamu ya Baraza la Mufti wa Rusia ambaye ametangaza kwamba Islam Khalilov mwenye umri wa miaka 15 amepewa tuzo hiyo ya ushujaa ili kuenzi kazi nzuri ya kijana huyo Mrusi kwa ujasiri aliyouonyesha na kufanikisha kuwaokoa na madhara watu zaidi ya 100 wakati magaidi walipokuwa wakitekeleza mauaji yao ya kinyama. Magazeti ya Nezavisimaya Gazeta na Kommersant ya Rusia yameripoti kuwa mwanafunzi ambaye amejulikana kwa jina la Islam Khalilov mwenye umri wa miaka 15 alikuwa akifanya kazi katika chumba cha kubadilisha nguo cha jumba la biashara la Crocus City Hall katika viunga vya Moscow, na baada ya kusikia sauti za risasi alikimbilia kusaidia watu na kuwaelekeza njia ya mbadala, njia ya dharura ili kutoka nje ya jumba hilo. Zaidi ya watu 100 walinusurika kutokana na kujitolea kwa kijana huyo Muislamu raia wa Urusi. Katika akaunti yake kwenye jukwaa la X, shirika la habari la Sputnik limemtaja kijana Islam Khalilov kuwa ni shujaa halisi aliyeokoa maisha ya watu 100 katika hujuma ya kigaidi. Televisheni ya Russia Today pia imerusha hewani mahojiano yake na kijana huyo jasiri anayeitwa Islam, ambaye katika mahojiano hayo amenukuliwa kusema ni bora kufa vitani kuliko kuwaacha watu wengine wauawe. Baba wa kijana huyo amesema Islam alikuwa akifanya kazi kwa muda katika jumba hilo la kibiashara na kwamba eneo lake la kazi lilikuwa kwenye ghorofa ya chini ya jengo hilo ambako alikimbilia kufungua milango kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine. Wakati huo huo, vyombo vya sheria na usalama vya Rusia vimesema kuwa idadi ya watu waliouawa katika shambulio la kigaidi la siku ya Ijumaa iliyopita kwenye ukumbi wa tamasha la muziki Crocus Hall nje kidogo ya jiji la Moscow imepindukia 133. Kwa mujibu wa idara ya usalama ndani ya Rusia FSB, wakati washukiwa 11 wakiwemo watu wanne wanaodaiwa kutekeleza mauaji hayo wakiwa wametiwa nguvuni, watu wasiopungua 133 walithibitishwa kufariki hadi sasa na wengine zaidi ya 150 wamejeruhiwa. Lakini hata hivyo, baadhi ya vyanzo vinaripoti kuwa kiwango cha maafa kimefikia watu 37 na wengine wanatamka kuwa ni 140. Maelezo kuhusu utambulisho wa washukiwa, mazingira na jinsi ya shambulio hilo lililofanywa yanaendelea kutolewa. Kulingana na FSB, shambulio hilo lilipangwa kwa uangalifu mkubwa likilenga kusababisha maafa makubwa zaidi ya roho za watu. Washukiwa hao wanne wakuu walikamatwa alfajiri ya kuamkia siku ya Jumamosi Machi 23 katika mkoa wa Bryansk nchini Rusia unaopakana na Ukraine wakijaribu kutoroka nchini humo. Washukiwa wengine walitiwa nguvuni katika mkoa wa mji mkuu wa Moscow. Maafisa wa vyombo vya sheria wa Rusia hawajatoa taarifa zozote kuhusu majina au utaifa wa watuhumiwa 11 wanaoshikiliwa, lakini hata hivyo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo imethibitisha tu kwamba hakuna hata mmoja miongoni mwa washukiwa hao wakuu ambaye ana uraia wa Rusia. Baadhi ya vyombo vya habari vya Magharibi ikiwemo Reuters na CNN vimeripoti kuwa Kundi la kigaidi la dola ya Kiislamu la mkoa wa Khorasan ISK lenye mafungamano na Daesh IS limedai kuhusika na shambulio hilo. Kundi hilo limesema shambulio hilo ni sehemu ya vita vikali vya IS dhidi ya nchi zinazopingana na Uislamu. Serikali ya Moscow bado haijatoa maoni yake kuhusu madai hayo. Wakati huo huo, watu wanne waliotuhumiwa kufanya shambulio hilo kwenye ukumbi wa tamasha na kuwaua watu zaidi ya 130 wamefikishwa katika mahakama mjini Moscow. Washukiwa wawili kati ya hao wanne wamekiri kuhusika na shambulio hilo baada ya kufikishwa mbele ya mahakama. Taarifa ya mahakama imesema kuwa washukiwa wawili kati ya hao wanne wamekiri kuhusika na shambulio hilo baada ya kufikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza. Watuhumiwa hao walifikishwa kwenye mahakama ya wilaya ya Basmanny mjini Moscow. Mmoja miongoni mwa hao ana umri wa miaka 19. Watu wanne washtakiwa katika shambulio hilo walikamatwa walipokuwa wakijaribu kutoroka ili kukwepa mkono wa vyombo vya usalama na sheria vya Urusi. Hizi ndio taarifa zilizotokezea katika tukio lililotokezea siku ya Ijumaa iliyopita, ambapo magaidi hawa wenye mafungamano na kigenge cha mawahabi ambao wamekuwa wakiendesha vitendo vya mauaji na jinai katika nchi mbalimbali wakidai kuwa ni Waislamu, ili hali vikundi hivi vimeundwa na Marekani kwa nia ya kuondosha amani katika baadhi ya mataifa kwa maslaha yake. Ni vigumu kuweza kufahamu ni namna gani watu Waislamu wanaweza kujihusisha na matendo machafu mabaya kama haya katika kipindi hiki ambacho Waislamu dunia nzima wako katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo wanakithirisha kufanya ibada, kufanya taa, kufanya usaidizi na kuepukana na yote yale ambayo yanakatazwa katika Uislamu. Moja katika mambo yanayokatazwa zaidi kuliko yote ni kumuua mtu ambaye hana hatia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.